Habari yako Machili Yanga?
Bana safi, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh mzima kabisa.
Tunamshukuru Mungu, niambie.
Kutoka Mbeya kutafuta Dar es Salaam. Wana Young Africans wapo leo dhidi ya KMC, wana Kino Boys. Unadhani mechi ya leo ushindi utakuwepo?
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa fursa za kukutana na waandishi wa habari kama hivi tunapokuwa kwenye michezo. Na hasa tunapokutana tunazungumzia sana swala la michezo, lakini yote kwa yote nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia namba za Yanga na KMC ambayo tunacheza naye leo, ndani ya mechi 5 matokeo yamejionyesha, tumemfunga mara 5, hajawahi kutoa hata draw. Kwa hiyo namba sisi zinatubeba na ni mtu ambaye tunakutana naye kwetu sisi ni underdog, ni mdogo, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi mpira anaocheza ni mpira ambao dunia nzima wanatamani kuangalia. Mtu yoyote akiangalia Yanga ana enjoy kuiangalia na anatamani mpira ukisha dakika 90 uendelee kuchezwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunakutana na kijana ambaye bado yupo kwenye mazoezi, bado yupo kwenye mafunzo. Ni mtu ambaye anakuja kujifunza kupitia Yanga. Ni mtu ambaye anakuja kuchukua mbinu kwa Yanga ili anapokutana siku nyingine na watu wengine wanaojiita wakubwa kujifananisha na Yanga, ende akaonyeshe kitu, na tunaamini tutampa mafundisho mazuri ambayo ataipeleka kwenye timu zingine ambazo yeye atatumia ujuzi tutakaompa leo kwa ajili ya kuwafunga watu wengine.
Sio kawaida yenu, mechi 2 magoli 3 pointi 6.
Mimi nikwambie kitu kimoja, ukiona Yanga anampiga mtu goli moja moja, kwa mfano tumeenda na Ken Gold, umeona tumepiga goli moja, sio? Ni mtego ambao tumeuweka dhidi ya tarehe 19 ambao tunaenda kukutana na mtu ambaye tunakuja kucheza naye sisi. Sawa, huyo mtu nafikiri 2023 2024 kuna jambo kubwa ambalo tulifanya dhidi yake. Tulipiga goli 2, tukapiga goli 5, aggregate ikasoma goli 7, sio? Kwa hiyo tunatengeneza mtego wetu na tunamshukuru Mungu ameingia kwenye mtego. Umeelewa vizuri? Hata ukiangalia Ken Gold wenyewe yule mchezaji sio anaitwa nani? Baada ya mechi alihojiwa, akaulizwa vipi matokeo ambayo umeyapata leo, akasema matokeo ya leo mimi kwangu ni ushindi kwa sababu sisi ndo tumepanda daraja, tumemzuia Yanga kwa goli 1. Lakini watu ambao wanajiita wakubwa kujifananisha na Yanga wamepigwa zaidi ya goli 5 na goli 2, ikasoma aggregate goli 7. Huyo ni mchezaji wa Ken Gold. Ni mtu ambaye pia anaujua mpira. Nikwambie kitu, tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tumeamua kukifanya, na leo ni Jumapili ya kufosi. Mashabiki tumekuja kwa lengo la kufosi. Tunawafosi, yani kuwapush wachezaji. Tukiwa kama wachezaji namba 12 ambao sisi ni wachezaji wa 12, ukiacha wachezaji wa ndani ambao 11, sisi ni wa 12 ambao tumekuja leo Jumapili ya kufosi kwa ajili ya kufosi jambo letu ambalo mashabiki tutaamsha humo ndani. Yani leo kwa mara ya kwanza utaona mashabiki wanaamsha, mashabiki kutoka Zamalek. Umeelewa vizuri, kutoka Misri huko, ambao unaona Misri wale Zamalek wanavyoshangilia mpira wao, sio? Ndio tunakuja kuliamsha leo katika uwanja wa Chamazi. Utakuwa mdogo, utakuwa utoshi. Tunakuja kufanya jambo kubwa sana kwa ajili ya kutengeneza mashabiki ushangiliaji bora, na tutaendeleza huo ushangiliaji katika kila mechi tutakayokutana nayo. Zaidi zaidi tarehe 19 tunakuja kuonyesha jambo kubwa sana ambalo watu hawataamini.
Mbona tarehe 19 kati mechi katikati bado hizi?
Sisi tunatoa tu salamu. Nimekwambia hiyo goli ambazo tumefunga game ya kwanza goli 2 tukafunga na Kagera, tukaja tukacheza na Ken Gold tukashinda goli 1, sio? Ni mtego ambao tumeutengeneza na tunamshukuru Mungu watu wameingia kwenye ule mtego ambao sisi tuliufikiria. Yaani tuliweka mtego wetu na watu wamefanya nini? Wameingia. Kiufupi tunaandaa bomu kubwa la nyuklia ambalo watu hawataweza kulizuia. Litakuja kuipindua nchi chini juu. Mabati yatakuwa chini, mgongo ule ambao tunaukanyaga ardhi itakuwa iko juu. Watu watatembea vichwa chini. Tarehe 19 tunakuja kufanya jambo kubwa.
Wewe uogope wakati mtani wako mechi 3 magoli 9 pointi 9.
Mimi nikwambie kitu kimoja, ukimwona Simba anaongoza ligi, sawa, wanajeshi hawajaamua kufanya jambo lao, sawa. Simba anaongoza ligi, lakini sisi tupo kwa ajili ya kumwangalia mwenendo wake jinsi ulivyo. Simba nafasi yake safari hii mwaka huu 2024 2025 ligi ikisha, nafasi yake ni ya 4. Alishika nafasi ya 3, kulipatikana pili, akapatikana 3, sio? Safari hii tunaenda kumpata mwanne. Umeelewa vizuri? Ukienda mikoa ya Pwani wanajua majina ya mwanne. Tulimpata pili ambaye ni Azam, tukampata 3 ambaye ni Simba. Safari hii Simba tunamshusha, tunambadilishia jina, tunamuita mwanne. Sio vizuri? Kwa kiufupi nikwambie kitu kimoja. Simba ametangulia wala haongozi ligi. Umeelewa vizuri? Wapo watu ambao wanajua nini ambao wanaweza kukifanya, na hiyo sio mwingine ni Young Africans, wanaenda kufanya jambo kubwa sana. Tunakuja kumshusha Verson. Niambie.
Simba wana Moussa Camara,
Naam.
golikipa.
Mimi nikwambie kitu kimoja, tukizungumzia soka, Moussa Camara ni mchezaji mzuri, lakini katika ligi ya Tanzania bado anatakiwa achukue mafunzo zaidi, ajifunze kupitia Diarra. Sawa, huwezi kumchukua. Mimi labda nikuulize wewe kama unakuwa ni kocha yani labda kocha wa timu ya taifa. Umemuita Moussa Camara, umemuita na Djigui Diarra, sio? Umeelewa vizuri? Hivi utamchukua Moussa Camara acheze, Diarra akae nje? Ni kitu ambacho hakipo. Kiufupi nikwambie kitu kimoja. Diarra ndio mwalimu wa magolikipa Tanzania ama Afrika Mashariki na Kati. Yeye ndio mwalimu wa magolikipa katika hizo nchi. Ukizungumzia Kenya, Burundi, Uganda, sawa, Zambia, sawa, ukienda mpaka Kongo huko, Diarra ndio mwalimu wa nini? Wao magolikipa. Kiufupi Musa Diarra anatakiwa nani, bwana mdogo Kamara anatakiwa ajifunze kupitia mwalimu wa makipa. Amekuja Tanzania kuwafundisha watu namna golikipa anavyotakiwa. Golikipa sio akae tu asimame. Golikipa anatakiwa acheze mpira, golikipa anatakiwa atoe pasi, golikipa anatakiwa afanye movement zote ambazo zinatakiwa kwa mchezaji beki anazozifanya na yeye pia azifanye. Kamara kuna vitu ambavyo anavikosa. Kamara ni golikipa mzuri, lakini huwezi kumfananisha na Diarra, sawa? Ni golikipa ambaye anatakiwa bado achukue mafunzo kupitia Diarra. Bado sana anatakiwa bado mno, yani bado sana anatakiwa ajifunze zaidi.
Tatizo lipo wapi?
Kwa Kamara mimi siwezi kusema tatizo liko wapi, zaidi ya makocha wake ni waovu, hana makocha bora. Lakini kama angepata makocha kupitia klabu ya Yanga, makocha ambao wanamfundisha Diarra, makocha ambao wanamkochi Diarra, sio? Au angekaa na Diarra akaanza kukaa naye na kuanza kumfundisha vitu, bwana mdogo angekuwa mzuri. Shida ya Simba ni kwamba dogo amekuja Kamara pale akiwa golikipa ambaye ni mzuri, shida anakuja kukutana na makocha wabovu. Kwa hiyo kifupi ataendelea kuchukua mafundisho mabovu. Mimi ni mshauri akutane na Diarra ili ampe mbinu zaidi na yeye aonekane golikipa bora Tanzania.
Watu wamekuwa na doubt sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na ushambuliaji, eneo la umaziaji. Yanga wamekuwa wanapoteza nafasi nyingi sana.
Mimi nikwambie kitu kimoja, ligi bado mbichi na wachezaji kila siku wana improve kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bado mbichi. Hawa wote ambao unawaona akina Dube ambao unaona akina Clement Mzize, sio kwamba wafunge. Ni watu ambao wanafunga. Kuangalia game za kimataifa wametupatia magoli mengi sana, sawa? Lakini kwenye ligi ni marathon, mbio za ubingwa ni ndefu sana, sawa? Ndio kwanza Yanga na sasa hivi tunaizungumzia mechi ya tatu leo wanaenda kuicheza. Ndio kwanza kwenye mechi ambazo zaidi ya 30 na umeona vizuri. Kwa hiyo kiufupi sasa hivi kinachotakiwa ni kwamba bado kuna mazoezi ambayo watu wanayafanya na naamini kuna kitu kikubwa leo dhidi ya KMC. Hao unawazungumzia leo watapiga magoli mengi mno, mengi mno, na wewe utakuja kushangaa. Tukitoka uwanjani tukifika hapa utaniuliza vizuri, tutaongea.
Kwa hiyo unamaanisha KMC leo ndo mnaanza naye?
Sisi tunacheza na kila mtu na kila mtu kwetu anakuwa, kila mtu kwetu anakuwa ni tunapokutana na mtu kwetu kila mtu tunacheza naye mpira, sawa? Lakini KMC sio kwamba ndo tunaanza naye leo. Nimeshakwambia namba za KMC zinasoma. Ndani ya mechi 5 hajawahi kupata ushindi hata mmoja. Amepigwa 5, amepigwa 2, amepigwa 1, amepigwa 1, amepigwa 2. Sio sema vizuri. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza sisi leo, tunakwenda kumfundisha ama kumwelekeza mpira unavyochezwa katika ligi ya Tanzania. Unatakiwa uchezwe vipi? Leo unachezwa na Yanga, kesho utakuja kucheza na Madunduka. Unapokutana na Madunduka akina Mwanne, ucheze vipi mpira wako? Sio vizuri. Kwa hiyo kuna madini ambayo tunaenda kumpa leo KMC, aende akacheze dhidi ya kina Mwanne, aonyeshe kile kitu ambacho anacho. Nimekwambia kabisa. Namba 1 Young Africans, namba 2, si ndio? Atakuwepo Black Stars, sio? Namba 3 tutamshusha Azam. Sawa, namba 4 tunaenda kumpa Mwanne ambaye ni Madunduka.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana kaka.